Jamani mpenzi, mbona mchokozi unanichokoza asubuhi asubuhi? Jamani. Unataka nini? Asubuhi asubuhi unanitafuta tu uchokozi. Jamani mpenzi. Kwanza mama yuko wapi? Usije kukuta ameamka. Yaani umetoka kitandani asubuhi asubuhi umemwacha mkeo unakuja kwangu. Una uhakika kweli bado amelala? Au huna uhakika? Naachaje kuwa mchokozi jamani? Kwa mambo ulionipa jana unafikiri kweli nitaacha kuwa mchokozi? Yaani humu ndani sijalala kabisa na kuwaza tu wewe. Yaani mtoto wewe kweli umeiva. Mtoto mdogo una mambo makubwa sana. Yaani unanifurahisha sana. Yaani unanifanya mpaka usiku nashindwa kulala kabisa na kuwaza tu wewe. Muongo we, kwani nimekupa nini mpaka ushinde kulala jamani? Yaani we ni muongo. Mariamu, kwani hujui jamani, we ni mtoto. Umenipa mambo mazuri sana mpaka yani nachanganyikiwa mwenzio. Yaani hapo nimemtoroka mke wangu bado amelala fofofo. Natamani tu sasa hivi chumbani kwako, unajua unaniamsha sana. We, kuwa makini. Mkeo akiamka hapo. Yaani kuwa makini kabisa, yani naona wewe unalitafuta balaa kabisa jamani. Yaani baba nawe.
We binti, mbona sikuelewi? Unaongea nini na mume wangu hapo? Mmekaa mmesogeleana sogeleana, kuna nini? Kuna nini nakuuliza? Unajua binti, unanitia sana wasiwasi siku hizi. Yaani unanipa wasiwasi sana. Wewe nishakwambia. Oh, shingo yako nitaondoka nayo. Na wewe baba mtu mzima. Asubuhi umeniacha kitandani umeshakuja kwa kaka binti. Unataka nini jikoni?
Mke wangu nilikuja kufuata maji. Kiu kimenipata sana. Nikaja kufuata maji huku jikoni. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu binti anipe maji hapa. Wewe binti, si nilikwambia unipe maji, unaniangalia angalia nini?
Ehe, we binti. Sasa mume wangu ameondoka hapa. Kuna kitu nataka niongee na wewe. Maana nishakuonaona sana. Kila mahali mume wangu anakufuatafuata tu. Sasa hivi mume wangu kashaamka asubuhi ipo jikoni na wewe. Ehe, niambie. Kuna chochote kinachoendelea? Labda mume wangu anakutongoza labda. Nakuuliza tu kistaarabu maana mimi sishindwi kumgeuza mtu mbwa. Umesikia? Kama ameshakutongoza au kama ameshakwambia chochote, naomba uniambie, nitajua jinsi ya kukusaidia. Lakini ukifanya siri na kugeuza mbwa. Oho. Ha. Ehe. Vipi baba ashakutongoza eh? Maana simuelewi.
Jamani mama, mi yani hajawahi kweli, yani hajawahi, yani namheshimu tu kama baba yangu, yani hajawahi kabisa kweli. Hajawahi kuniambia chochote, yani hajawahi. We.
Una uhakika na unachokisema? Na kuuliza tena kwa mara ya mwisho. Nikikugeuza mbwa usije ukanililia. Una uhakika na unachokisema? Wewe uliza tu majirani. Uliza kama kuna msichana kaza anaingia humu ndani anatoka. Wewe uliza.
Akia nani kweli? Mi sitoki naye, yani sitoki naye kabisa. Yani hajawahi niambia kitu kweli. Ana pia hajawahi. Hajawahi. Ananiheshimu tu kama binti yake. Akiniambia nitakwambia kweli, hajawahi.
Binti, nakuuliza tena. Oho. Aya, nakupa muda. Kama kuna chochote kitu utakuja utanitafuta utaniambia kabla sijachukua maamuzi yangu.